Umezidi umbea. Na huo umbea utakuponza.
Twende kwa mjumbe babu wewe.
Yaani utakuponza. Lakini hujawahi kusikia. Sasa leo nakuonyesha. Lazima nikuonyeshe. Lazima nikuonyeshe. Sasa hapo mambo yangu utaacha kutangaza. Na iko nilichokupa hakuna mtu yeyote atakayeweza kukutibu zaidi yangu mimi. Wewe ole wako urudie tena. Wangu Zawadi, acha tu nikwambie. Yaani jana nilikimbia wewe. Ndio nilikimbia. Yaani nakwambia nilikimbia, huwezi amini. Yaani nilipofika huko nakwambia, yaani hii sijapata kuona. Hakuna mbea jana tupata kama jana. Yaani nakwambia nilikimbia shoga yangu. Yaani hapo bora nilipokuona shoga yangu. Yaani nilikuwa nakutafuta nikupe ubuyu. Acha tu. Sasa mbona kimya? Tuchangie hoja wewe naye. Hebu niambie. Au jana nimekukera ulipokuwa kutana na wapa nilipokuwa naongea vile. Zawadi, sina kusemesha jamani. Umeanza matani yako sasa, si ndio? Ah, baba ndio nini sasa kweli? Acha bwana kunitania bwana, mimi tupo wawili tu hapa, hamna mtu mwingine, Nonje hata hayupo. Ongea basi shoga yangu, niambie. Jana ilikuwaje? Usikimbie, ilikuwaje shoga yangu eh? Nini? Masikuelewi wewe. Eh? Zawadi, nani akufanyia kitu kama hicho? Ina maana kwamba Nonje ufanye hivyo, si ndio? Eh? Mungu wangu. Sasa jamani, kama wewe umefanya hivyo mimi nitafanyaje sasa? Sasa nitakata miguu. Mungu wangu. Wewe umeniponza yote. Sasa ona ushazibwa mdomo, mimi nitazibwa nini sasa? Sasa mimi nitakusaidiaje? Basi ni kwa mjumbe tukamalize. Tukaongea naye jinsi ya kusaidia, maana mimi pale nishachanganyikiwa akili yangu. Sasa ushakuwa bubu na mimi nitakuwa vipi sasa? Si nitakata miguu. Twende, twende ndio, wewe twende. Jamani, maskini Zawadi. Mimi nitamsaidiaje mimi jamani? Mungu wangu, ndio huyo. Ushne, umbea wote. Jamani. Haya. Sasa naogopa, panaongea na chake naogopa, natetemeka. Cha msingi ni kwa mjumbe tukamsaidia. Nyama amezidi umbea.
Kakaangu Kimbuya, karibu sana.
Mm. Asante sana.
Unajua nimekutoa kule tuje tukae hapa. Si unajua mwenyewe mazingira ya nyumbani kwangu jinsi yalivyo.
Ni kweli hapo jua linawaka. Bora kidogo huku kidogo kuna kivuli kinaonekana, lakini kule jua sana. Haya, nipe mrejesho wa kazi nzuri kabisa niliyokupa dadangu Nonje.
Mimi nikakukasirisha wewe tena kakaangu mwenyewe. Haiwezekani kaka. Yaani kazi ile ulioniagiza Nimeifanya kwa ufasaha na jambo limeisha kabisa kaka.
Wow. Usitaki kuniambia kwamba kazi umefanya vizuri na kazi imeenda kama jinsi nilivyokutuma dadangu Nonje.
Yaani mkulima tayari kashaingia.
Wow.
Nimemsimamisha, nimemsomesha, kaelewa kabisa.
Kazi nzuri. Basi mimi nilipokuwa natoka zangu nyumbani kuja huku nikakutana na mkuu hapo njiani. Umeona, akaniambia bwana, mimi naenda kwenye shamba la nani, la mkulima. Maana yake nasikia vijana vijana wanaongea kwamba shamba la mkulima limenawiri, kwa nataka nikaangalie kwamba ni kweli ama ni vipi. Kasema basi haina shida mkuu wangu, kwa kuwa mimi mwenyewe naenda kwa dadangu Nonje ili tujue tunafanyaje kuhusu mipango ulionipa. Haina shida kijana wangu wa nguvu. Kasema basi haina shida, acha mimi niende kwa dada Nonje. Na nimekuja hapa nimepata taarifa nzuri kabisa dadangu, leo umenifurahisha sana. Sijui nikupe zawadi gani dadangu Nonje. Alo, mpaka najisikia mwenyewe aibu yani. Niambie dadangu.
Kaka usijali. Yaani jambo la mkulima limeisha. Na hapa ninapokuambia leo jioni mkulima tumeahidiana tukutane kule kwenye mkorosho mkubwa ule.
Wow. Kazi inazidi kwenda vizuri. Umejitongozesha au kakutongoza dadangu Nonje?
Yaani kaka nikae nisubiri kutongozwa tena? Mimi mwenyewe tu nimesomesha maneno yangu mwenyewe kaelewa.
Kaelewa.
Ah, nisubiri kutongozwa saa ngapi kaka yule?
Sijui nikupe zawadi gani dadangu Nonje, maana kikazi unafanya vizuri dadangu Nonje.
Kama unavyonijua dada. Mimi tena na pesa, maana pesa ndo sabuni ya roho. Utanipa nini tena mimi? Mimi pesa tu. Kwa hiyo hapo ukinipa pesa ukinikaishia tu hata kashingi 5,000 kakaangu mimi kwangu burudani kabisa.
Yaani mimi mawazo yangu utaniambia bwana kaka, mimi niletee juisi nzito nzito ile, niletee juisi ya tunda, juisi tamu, juisi ambazo tunaweza kunywaga. Unaniambia habari za hela, mimi hela ya nini? Eti hela mimi ya nini? Wewe hela za nini? Mimi alo dada Nonje umenikera kiukweli. Hela wewe ya nini? Haya, na hichi kwenye hichi kijiji wewe hizo hela utaenda kutumia wapi? Duka mwenyewe mpaka huko mjini. Haya wewe hela za nini? Shanikera dadangu Nonje. Shanikera. Wewe hela sasa za nini?
Haya bwana kaka, haina shida.
Ushaanza kunikera hela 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 nini? Hata mkuu akisikia habari za hela anaweza akatuchapa hata makofi. Hela ya nini? Basi sawa dadangu Nonje. Basi mimi niache nikuache, nielekee zangu nyumbani, wewe fanya hapo si mazingira ya kupika, sio unakuata unafanya nini? Niache mimi nielekee nyumbani dadangu.
Haya sawa kaka, haina shida.
Basi sawa, mimi acha nikuache, nielekee zangu nyumbani hapa. Kajue nafanya fanyaje ifike mida.
Haya kaka, mimi sikusindikizi bwana.
Ah, mimi natoka mwenyewe bwana dadangu.
Haya baadaye.
Sawa. Nonje yuko vizuri naye nyuma.
Kwema wanangu.
Kwema, shikamoo mama.
Marahaba, wazima?
Wazima, sijui huko.
Basi hatujambo.
Mama.
Poa mzima.
Zawadi ujambo? Imekuwaje tena? Zawadi. Ujambo? Imekuwaje? Queen, imekuwaje mwenzia?
Mama, unavyomwona hapa Zawadi haongei bubu.
Bubu? Ha? Tatizo?
Mama hata sielewi. Mwenyewe nilikutana naye ndio hivyo, ananiambia bure kama hizo hata simuelewi. Sielewi. Mama, alichomfanyia huyu Nonje.
Nonje. Ndo kafanyaje tena? Ndo kuhusu nini ile jiwe?
Tena hapa nilikuwa naongea ananisikia. Usalama zaidi upo. Leo. Kwani mama, wewe hujui tatizo ni nini? Sishakwambia tatizo au umesahau?
Ndio mlisemaga kipindi kile na wadai jiwe. Shida hiyo.
Ndio hiyo. Tatizo. Kwa hiyo hapa ambapo tuona. Tatizo kwa.
Kibwa.
Nilipokuwa naongea anatusikia hapa.
Shoga yangu.
Haya, poleni jamani.
Twende.
Wewe mwanangu Fei, nilikutuma juzi uende kwa Nonje ambaye ukaombee ile nani msamaha kuhusu lile jiwe wanadaiwa.
Nimeenda hadi kwa Nonje. Nonje nimemwambia. Nonje akasema mimi nimewasamehe. Sasa unavyoniambia wewe kasha hapa anatuambia bubu tena.
Nakubaliana na wasamehe.
Cha kushangaza sasa wewe unavyoniambia bubu, huyu naye akumezingua na kuektia bwana.
Siamini.
Huyu anakuektia bi mkubwa.
Kweli?
Mimi kashaniambia kawasamehe.
Kwa hiyo sio bubu yule?
Mimi naona wewe mama baba.
Nimekwambia kawaombee msamaha ili wawe salama. Sasa wewe umefanya fanyaje mpaka mtoto watu kawa vile bubu tena?
Mama, mimi nishaenda kuambia, na nishaenda kuombea msamaha. Kasema kawasamehe. Hawa wana act, kavipi tuondoke sasa tukawe mizigo mama.
Tuwae tukapokee mzigo mwanangu. Haya.
Aya, dada Rozi, niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa dada, vipi mzima?
Ule mzima.
Kulikoni dada, mbona upo hivyo? Yaani upo kama unaumwa sio kuumwa, huzuni sio huzuni, vipi una tatizo gani?
Nonje, kwani wewe vile umepatwa na nini sasa hivi? Sijakuzoea wewe ukiwa hivyo. Sasa ni hivi, naomba vile nikuulize. Gilgad ana siku ya tatu nyumbani, vile haagi, harudi kula, kanisani vile anatoroka. Hayo umemficha wapi?
Darozi, hebu tuachane nayo mama. Darozi, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Hivi vipi kuhusu lile swala langu lile?
Swala gani?
Darozi, na wewe umesahau si lile swala la baba mchungaji ile kutaka kukuoa? Si unajua yule baba anakupenda mwenzangu.
Nisikilize kwa makini. Angekuwa anataka vile kunioa, angefuata sheria. Hakuna kinachoshindikana. Usichokijua kwamba sisi tuliookoka hauwezi ukaongea kwa maneno bali vitendo. Kwa hiyo Gilgad umwambie afate sheria, ila siko kwa ajili ya kuolewa hapa kijijini. Nilikuja kueneza Injili. Alafu kingine, Nonje, kama wewe vile umeamua kuwa mpagani ni wewe, usimfanye na Gilgad awe mpagani kama wewe. Alafu kingine, vile nitakushtaki kwa mjumbe. Isitoshe, nitapiga simu makao makuu waje ili wakushtaki wewe. Kwa nini vile unafanya hivyo?
Darozi, sasa mimi nitamlaghai vipi yule mtu mzima na wewe? Eh? Hebu acha kunikosesha riziki hiyo mwenzio. Eh? Darozi, unataka mimi nife maskini kweli? Usinifanyie hivyo. Basi mkubalie tu baba mchungaji.
Sasa nisikilize kwa makini. Gilgad nikiwa ametoroka lazima nikukute huko na wewe. Huwa mnajadili nini? Huwa mnajadili nini? Au vile mnanizunguka sio? Sasa ni hivi, Nonje, vile kuwa makini na mimi. Ukinitazama umeamua kuacha kuja kanisani, hiyo utajua wewe, ila kifuatacho kwa mjumbe. Alafu kingine, wewe Nonje na huyo Gilgad wako, kuna kitu ambacho vile mnakipanga ambacho kwenye kichwa changu nishawagundua. Alafu mimi na njama zangu nyingi tu, ila nitawakamata. Wiki ijayo naandaa mkutano, naomba vile uwepo.
Wiki ijayo naandaa mkutano, nahitaji uwepo. Sasa niwepo mimi ndo mchungaji mkubwa. Sasa wewe. Yaani tena hapa nilikuwa na safari yangu ya kwenda kumtafuta yule bwana mkulima yule Mzumeni. Saizi ushanivurugia kabisa, ushanitibua akili. Mwisho wa siku yani hadi mudi yote imeniisha. Sasa hapa cha kufanya sina hata haja tena kwenda kumtafuta Mzumeni huyu, nitampata tu, maana yule kuku wangu yule manati sina shida ya kushika, nitamkamata. Ila ngoja nikakushughulikie kwanza wewe, alafu mengine yataendelea. Haiwezekani unipande kichwani. Oh mama, mama, oh mama, mama nimekuja kuloga. Mama, oh mama, mama nimekuja kuloga. Oe wewe mama we, oh mama we, mama oh mama.
Wakulungwa! Wakulungwa, nimekuja. Nimekuja Kilingeni. Nimekuja. Nimemleta Rozi mbele yenu. Wakulungwa, nimemleta Rozi. Mtoto mdogo sana yule. Hawezi kunishinda mimi Rozi. Oh mama. Mama eh. Oh mama. Mama nimekuja kuloga. Oh mama. Oh mama. Eh mama we. Oh mama we. Oh mama we. Wakuu nimekuja wakuu. Nimekuja kutengeneza. Nimekuja kuloga. Nimekuja kuwanga. Ah. Oh, mama we. Eh mama we. Oh mama we. Nimekuja kumleta Rozi mbele yenu. Nimekuja kumloga Rozi. Naona ananifuatilia sana kwenye mambo yangu. Nataka kummaliza kabisa leo. Oh mama we. Eh mama we. Oh mama we. Eh mama we. Oh mama we. Eh mama we. Nakuona Rozi. Umejileta mwenyewe. Rozi kajileta. Nini hiki? Si nimemwona Rozi kabisa. Nini kimetokea? Kwani naona Biblia? Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani aishinde. Haiwezekani. Hauwezi kunishinda. Hauwezi kunishinda.
Nonje, unaleta utani na mimi.
Hapana mkuu.
Unatoa wapi hayo mamlaka ya kuniongopea mimi?
Hapana mkuu. Hapana.
Unaweza kuniongopea mimi? Umekuja umeniambia kwamba Walda umemchonga na amechongeka, na yale majibu ambayo amenijibu mimi yanaendana.
Hapana mkuu, kazi yako nimeifanya kiufasaha kabisa mkuu. Nimeifanya kazi yako mkuu. Nimeifanya mkuu.
Sijapenda. Kwa hiyo nimekutafuta kote, nimekupata hapa. Umekuja umeniomba ruhusa ummalize Rozi. Kwa tukio alilonifanyia leo Rozi, sitokaa kumwacha milele. Nimewapa kazi wewe na Kinguya, mfuatilie shambani, lakini hakuna hata moja ambao mnalifanikisha. Nonje, unataka nikumalize?
Hapana mkuu. Hapana mkuu. Mbona kazi yako nimeifanya kiufasaha?
Unataka nikumalize?
Hapana mkuu. Hapana mkuu, nisamehe. Mkuu, kazi yako nimeifanya vizuri zaidi. Nimeifanya kiufasaha.
Hili ni onyo la mwisho. Sitokaa tena nikakubembeleza. Sitokaa tena nikaongea na wewe au Kinguya. Nikitoa kazi mkifeli na wamaliza.
Haiwezekani. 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 Yaani watoto wadogo kama wale wanisumbue mimi akili yangu. Haiwezekani. Yaani mpaka mkuu anakuja kunifokea kijinga jinga. Haiwezekani. Lazima niwamalize mmoja mmoja. Nimekushindwa Rozi leo. Kesho nitakurudia. Sasa inabidi nianze kudili na wao. Hawezi kunishinda.
Baba mchungaji. Nakuona boss kubwa.
Nonje, za kupotea.
Mimi nimepotea tena, mimi nipo mwenzangu.
Leo siku ya tatu baba sikuoni, yani mtaa mzima sikuoni. Eh?
Nipo.
Taarifa zangu sipati, kwa hiyo mimi napata shida kabisa yani. Unajua tuna
Mimi nipo kweli leo naona mmeamua kunitafuta leo.
tafuta. Tunakutafuta vipi tena?
Kazi jamani.
Vipi tena?
Yaani leo ba mchungaji alionikuta. Acha.
Haya, nipangilie sasa.
Nakwambia kile kimwanamke chako kile kifupi kifupi kile.
Yaani mimi Adamu hawa wangu namuita mfupi mfupi. Si Rose au?
Eh? Ndiyo huyo huyo.
Sasa Rose ndio mfupi mfupi. Ah, wewe naye umezingua kwa kweli leo.
Hamna bwana ba mchungaji, si unajua tena.
Yule sio mfupi bwana kwangu, yaani yule ni
Ah, si unajua tena nanili mdomo hauna mfupa.
Kakuchamba vipi? Nielekeze kakuchamba vipi?
Mwenzangu. Kwani wewe mwenzetu siku hizi unaenda wapi?
Yaani hilo swala mimi la kwenda wapi, la kwenda wapi? Rose mimi nishamkanya, sikia ananiuliza. Kwa sababu mimi naongozwa na Roho Mtakatifu.
We.
Yaani Roho Mtakatifu akaniambia amka Gilgali nenda ukahubiri. Basi nachukua Biblia yangu naenda kuhubiri. Alafu nilikuwa sihubiri sasa hivi kwenye kijiji. Nilikuwa nimeamua kwenda kusema na milima na misitu, nilikuwa spiritual.
Ah?
Unaelewa?
Eh.
Spiritual.
Wewe.
Sasa nimeenda kusema na milima. Usikumbuka mambo ya Musa.
Eh.
Musa wana wa Israeli wakimchanganya tu kidogo mlimani.
Mm.
Wakimchanganya kidogo mlimani. Kwa hiyo wanakijiji wamenichanganya, wametuchanganya, wametuchanganya, wasikilizi neno.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kwenda mlimani kusema na viumbe vya Mungu. Na sasa hivi ndio narudi sasa. Sio unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sikumwaga kweli ndio. Kwa hiyo alikuja kwako.
Ah! Basi yule bibia mwenzangu. Ba mchungaji, we acha tu.
Kwanza umefikia swala letu.
Ah! We achana na hilo swala letu. Swala letu hilo limenyoka hivi.
Limenyoka.
Yaani tena leo hivyo ninavyokuambia hivi.
Kama rula.
Ai.
Eh bwana.
Ai. Hapa ninavyokuambia ba mchungaji.
Kama barabara za Marekani eh?
Naenda kumfanyia kitu yule mtoto yule. Kesho asubuhi ba mchungaji utakumbatiwa wewe, mama utabebwa mgongoni na mabusu juu utayapata.
Wewe. Yaani mimi Rose anipige mabusu.
Aya, hilo tena.
Ah, hiyo taarifa ni. Aliponisumbua hapo nimetu kile slice. Is that possible?
Hilo jambo limekwisha kabisa, kwisha. Yaani naenda kulirekebisha leo hapa unavyoniona hapa ninavyotoka hapa.
Basi wewe ni mwamba, nimekuwa appreciate.
Ah!
Yaani kwa kazi yako.
Eh.
Ah, wewe siwezi nikakuacha hivi hivi wewe. Hebu ngoja kwanza nikuangalizie chochote yani. Huwezi ukafanya kazi nzito kama hiyo afu mimi nikakuacha hivi hivi. Na make sure hicho kitu ulichokisema kinafanikiwa. Ukinidanganya.
We.
Ngoja, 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 ngoja ni.
Eh.
Yaani niko tuko Dar es Salaam bila 600,000 hujavaa.
Eh.
Yaani tunavaa watoto madoni.
Hatari.
Ngoja niangalie chochote kitu.
Fanya haraka baba mchungaji.
Kumbe leo nimetoka, sikujua kama atakutana taarifa nzuri kama hizi.
Mm.
Kwa sijatoka vizuri hivyo, lakini ishi nayo hii. Akinipiga tu kiss moja.
Mm.
Osha dada. Kwa hiyo taarifa, ngoja niwahi nyumbani.
Eh.
Najua atakapopokelewa.
We. Mambo yameisha baba mchungaji.
Asa ukizingua.
Aya, yani yameisha. Yameisha kabisa. Wewe kuwa na amani baba mchungaji. Jamani. Mm. Kabla haijadondoka. Ila yule Rozi simwachi salama. Yaani leo lazima ama zake ama zangu, lazima nimuue yule. Haiwezekani wewe. We! Leo lazima, haiwezekani. Aya. Yaani Zinja ana kazi ya ubaili tu, mwenzia huyo anatoa. Ya, we. Bye.
Nimegaili mapenzi, siwezi kufuatilia tena mapenzi. Yamenifanya nimekuwa kipofu wa kuangalia maendeleo. Unambembeleza mtu ambaye hataki kubembelezeka. Namfuatilia mtu ambaye hawezi kubadilisha maamuzi yake. Ameshakubali kuishi na mwingine, hawezi kuishi na mimi. Vijakazi wangu wenyewe nawapa kazi, wananizunguka, wanafanya wanavyotaka wao na sio ninavyotaka mimi.
Siwezi kubembeleza tena mapenzi. Mapenzi kwangu ndiyo basi. Kama akitokea mwingine wa kunihitaji niishi naye, nitaishi naye, ila kama hatohitaji mwingine, siwezi kubembeleza. Sasa hivi kazi ipo sehemu moja, ni kudili na mkulima, na hii ni onyo la mwisho kwa Kinguya na Nonje. Wakija wakifeli kwenye kazi yangu, wakija wakinifelisha kwenye kazi yangu, siwaachi salama, maana imekuwa kama giza kwangu. Nawapa kazi hawaifanyi inavyotakiwa. Awamu hii mwanzo mwisho, nadili na mkulima, kazi inaanza upya, naachana na mapenzi. Unambembeleza mtu ambaye hataki kubembelezeka, unambadilisha mtu ambaye hataki kubadilishika. Mapenzi yamenisababisha mpaka nasahau shamba, naacha shamba linanawiri la mkulima, nadili na mapenzi, na mapenzi nayo yananifelisha. Nahangaika nitetee penzi, ila kote nafeli. Imesababisha mpaka mkulima shamba lake limenawiri. Mtu ambaye nilikuwa nategemea kuishi naye ananikataa. Natetea penzi lakini nafeli. Awamu hii sitaki kufeli tena. Kazi inaanza.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Mkulima jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.